Ya, mimi siwezi kusema eti mimba ni ya mtu wa media, hapana. Kwa maana tuseme kempo nzima na huko Amerika, watu wanafahamu mimi nafanyaje, natoka na Bugatti Kapulu Matete. Mimi ndo mama.
Weka Wacha usiniambie.
Asikwambie mtutu.
Kwa hiyo unategemea ile yani au useme demu wake yule mwingine akija kusikia taarifa ipokee vipi?
Ya, atipokea na atasikia tu kwa makini kama hajawahi aji
Nini ajiandae kwamba yeye follow aishatia kitu hapo kwenye tumbo.
ashatia.
Okay, mambo vipi? Hapa ni Tamu Baby ndani ya BIN K TV online. Leo nipo na bimdada wawili hapa. Wadada wenyewe wazuri kama mnavyowaona, rangi hizi zinavutia kama nini. Inakuwaje mdada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani vile?
Lilian.
Lilian.
Ukitaka unaniita Nandi wa Kemp.
Wacha, we nani hapo nakubali au sio? Unyama ni mwingi sana. Nakuja kwa upande wa mke wa Follow au ex wa Follow, sio sikuite hivyo. Yes, naona kuita nani mabrandi yako na wewe kama wewe?
Yeah. Yeah, me hapa, my name is Honorina Queen, but some people call me Ono.
Yes. Wacha wewe nakubali au sio?
Yeah, lazima ukubali.
Yes, unyama ni mwingi. Oh, so unajua issue iko vipi? Issue iko hivi. Tunasikia bimdada sasa hivi kaisha trend sana kwa habari moja hivi, habari fulani ambayo ina trend mpaka zenye tunaona so poa. Tukaona leo tumtimbie kitani kwao. Tuje tumuulize maswali moja mbili tatu kuhusiana na hii habari tunayoisikia. Bimdada Honori, inakuwa vipi kwanza?
Poa.
Sasa sisi tunasikia habari fulani habari kazuri kazuri mpaka kananishawishi mimi kuuliza uliza. Huko lazima nikuulize.
Yeah, niulize.
Okay, tunasikia kwamba sasa hivi mama kijacho vitu vichachu vichachu vimembe maembe vilimao nini ndio unapenda penda. Nasikia sasa hivi una mimba.
Yeah.
Okay, unajua nini mama na mama? Yes, tunasikia kitaani trend zina trend nyingi sana kwamba sasa hivi waisha kupiga kitu cha mimba.
Yeah, yes, niambie.
Tunaelewa tena wanawake moja mbili tatu maelekezo yanakuwa kama ndoo zile pale.
Yeah, mi ujauzito nao, so soon hapo mnakula ubwabwa.
Yes. Sasa sisi tunasikia ujauzito ni wa baba nani yule ambaye mlikuwa naye katika zile moja mbili tatu, sasa hivi sijui inakuwa vipi wewe.
Yeah, tunaweza kusema ujauzito ijapokuwa tumeachana kivile nini, ujauzito umefanyaje umebaki.
Yeah.
Yeah, mimi hapa mjamzito.
Kwa kipindi mmeachana kuna muda baada ya yeye kuvuta jiko lingine, lakini mlikuwa mna date katika mahusiano.
Yeah, tuko tuna date.
Yes.
Yeah, tuko tuna date ni moja mbili tatu ambao si ni watu ambao tushafanyaje, tushazoeana.
Yes.
Yani lazima ya, ni vigumu sana.
Yaani kuachana inakuwa ni vigumu sana.
Hapa mimi mama kijacho.
Yaani kwa lakini Follow ushamwambia kuhusiana na hili swala la ujauzito?
Hapana, mimi sijamwambia, ila nikizani wapeperusha bendera ashamfikishia habari.
Yes. Ushamfikisha taarifa.
Ya.
Sasa mbona unaongea kama vile hujiamini? Jiamini basi, jikubali mdada. Mbona unakuwa hivyo unaniboa?
Unajua ujauzito nini, sometimes unasikia uvivu kuongea.
Yes. Lakini naona kama vile mbona, lakini tunasikia mitaani kwamba mimba sio ya Follow. Tunasikia mimba ni ya mtu mwingine, alafu tunashangaa watu waambia kama mimba ni ya Follow. Alafu tunasikia kama baada ya kuachana na Follow Bugatti Kapulu Matete ulikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni mtu wa media, lakini tunashindwa tunamweka public kidogo, hatuwezi tukamtaja moja kwa moja, yani kwa watu ile, tunaelewa eh? Sasa inakuwa vipi kuhusiana na hiyo mimba hapo kwanza?
Ya, mimi siwezi kusema eti mimba ni ya mtu wa media, hapana. Kwa maana tuseme kempo nzima na huko Amerika, watu wanafahamu mimi nafanyaje, natoka na Bugatti Kapulu Matete.
Weka Wacha usiniambie.
Mimi ndo mama. Asikwambie mtutu.
Kwa hiyo unategemea ile yani au useme demu wake yule mwingine akija kusikia taarifa ipokee vipi?
Ya, atipokea na atasikia tu kwa makini kama hajawahi aji
Nini ajiandae kwamba yeye Follow aishatia kitu hapo kwenye tumbo.
ashatia.
Okay, nakuja kwa Nandi. Si ndo nakuita Nandi vile?
Yeah.
Unaona una smile mwenyewe, raha zako mwenyewe unataraka.
Ndo hivyo, mi ndo Nandi.
Wacha. Okay, sasa Nandi unajua inakuwa vipi issue? Sasa vipi kuhusiana na shoga yako, kuhusiana na swala la ujauzito? Aishakwambia au bado hajakubonga chochote?
Nitakosaje kujua? Mi ndo rafiki yake.
Yes. Na anakukubali na anakuamini kila kitu.
Eh. Ananikubali sana tu. Tumetoka mbali.
Yes.
Eh.
Lakini yeye kama yeye alikwambia mimba ni ya nani?
Ni ya Bugatti.
Kapulu Matete.
Yeah.
Uhakika? Au mnataka kumnanilisi, naelewa mnataka kumpletea manjegeka ndio yale pale moja mbili tatu.
Ndiyo. Hapana, mimba ni ya Bugatti. Eh.
Lakini kipindi waliachana na wewe ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua.
Ye kipindi wamerudiana na pia ulikuwa unajua pia? Eh? Yes, kipindi lakini unajua sasa hivi Bugatti yuko wapi kwanza?
Yupo Kinshasa.
Yupo Kinshasa.
Yeah.
Na hili swala unategemea kesha lifahamu kwanza.
Mi sijui.
Au hujui chochote?
Eh.
Na wewe kama wewe unajua kabisa rafiki yako, unajua sisi ni wanawake. Kufichiana siri ni kitu cha kawaida sana. Unaweza ukaamini kweli ni mimba ya Bugatti kweli, na wakati tunasikia alikuwa na boy mwingine tofauti na Bugatti. Baada ya kuachana na Bugatti akapata boy mwingine ambaye sasa ndo akanaishi naye nini hiki?
Tunaelewa tena.
Amna, mi naamini ni Bugatti. Mi naamini sana.
Asilimia ngapi?
100%.
100%. Sasa 99 moja unatuachia sisi.
Hapana.
Okay, nakubali unyama sana. Sasa bi mdada, no. Sasa unaweza kutuambia nini au kutu? Kwa sababu na afu kwanza kuachana na masuala ya mimba. Sasa wewe ni mwimbaji sasa hivi, si ndio?
Ya, mimi mwimbaji sasa hivi.
Yes, hatujua, lakini hatujawahi kuona ngoma yako moja hata yote ambayo umeshatoa, si ndio?
Ya, mimi nishawahi kutoa ngoma moja tu, tukaenda studio tukatoa RIP ya pekee. Brother zangu fulani hivi hapo. Ya, alifariki nini ule huruma mtu tunazana naye tukaenda studio.
Okay, poa. Sasa inakuwa vipi? Issue inakuwa vipi? Kwa baba la baba kama tunavyosema ndo umesharudiana naye, vipi sina kwa yeye alikuruhusu uendelee uimbe au anakuambia kuhusiana na hii swala la mimba, wewe kama wewe utaacha kuimba au utaendelea kuimba?
Ya, mimi siwezi nikaacha kuimba kwa maana ni kitu ambacho mimi nakitaka sana. Ya, nitapiga kazi mimba inasonga mbele.
Yes.
Ya.
Kwa sababu utakuwa kama Uba, utakuwa kama wasanii wengine ambao alibeba mimba hapo kabla afu wakatulia.
Ya, mimi siwezi nikatulia. Mimi ni kitu ambacho kimekaa wapi akilini kwangu.
Yaani kiko katika ubongo wa fahamu, yani kipo katika damu.
Nataka nimzidi hata Diamond.
Yeah. Mzee ali Zuchu. Amzidi hadi Zuchu, ndio hivyo. Unaona msupport. Mbona hauimbi kwanza afu unamsupport mwenzio kuimba? Wewe unaigiza.
Mi siimbi na siigizi
Sasa unajishughulisha na nini kwanza?
hata kitu.
Lakini wewe kama sasa hivi una watoto wangapi kwanza?
Mi sijazaa.
Hauna mtoto. Lakini umefurahi mwenzako kubeba mimba.
Nimefurahi sana.
Sasa kwa nini unafanya ufurahi? Alikuwa anadanga sana.
Nani?
Yeah, alikuwa anadanga sana.
Hapana. Adangi sana.
Sasa unasubiri nini kubeba mimba?
Sijataka tu, nikitaka hata leo.
Hauoni kama atakuacha na upeo kwa sababu mwenzio ataenda kuolewa au kwa afu utabaki kitaa nini kimya afu unaona hata kupiga naye story.
Hapana. Nitaanza enda kwake tu.
Kwenda kwa mtu kila siku.
Naenda.
Nakubali. Sasa mama, hebu mpe ujumbe wa mwisho baba la baba ajue kama kitu kimo tayari.
Ya, kaa ukijua unakula, yani asubuhi unakula, kumbuka mi mama Kijacho, na hapa ni mimba yako. Siwezi nikapeleka mtu mwingine tena nimebeba mimba na mtu mwingine, hapa ni mimba yako. So soon hapo inaitwa baba. Ya.
Okay, poa. Nahisi hiyo mmesikia jamani, Ono jamani, kiukweli kitu kiko waziwazi. Ono ni mjamzito na amesema mwenyewe kwa mdomo wake au kwa kinywa chake ana ujauzito wa Follow Bugatti Kapulo Matete, ili hakae tayari akijua kwamba soon tu hivi ataitwa baba. Yes, nilikuwa na Nandi wa Kempu, si ndio eh? Alafu nilikuwa na Rina, Rina kama Rina, najua mnamuelewa, kila mtu anamkubali. Yes, ulikuwa na mimi Tiamo Baby hapa ndani ya BK TV Online. La pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BK TV Online. Bye bye.